Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.
Habari za muda na wakati huu, mtazamaji na msikilizaji wa Limo Media. Hii ni Limo Media, channel pekee yenye kazi ya kukuletea wewe ukaribu zaidi wa habari zote za ukweli na uhakika pale zinapotokea. Sasa nikukumbushe kusubscribe ili habari zetu ziwe zinakufikia kwa urahisi zaidi, mtazamaji wetu. Neno RIP lenye maana ya rest in peace hushtua mioyo ya wengi, kwani neno hili ni dogo sana lakini lenye maana kubwa na isiyoweza kusahaulika ya kumwaga au kuwaaga wapendwa wetu waliotangulia mbele za haki. Neno rest in peace au kwa maana ya Kiswahili pumzika kwa amani limekuwa neno kubwa linalosemwa na zaidi ya robo tatu ya waombolezaji, lakini lenye kuacha uchungu na hisia kubwa za maumivu mioyoni, kwani inajulikana wazi kuishi ni mara moja na kufa ni mara moja. Mpendwa wetu akishaiaga dunia hawezi kurejea tena, bali tutabaki na historia yake kwa yale aliyoyatendaga duniani. Taarifa za misiba ya watu maarufu imekuwa ikiumiza mioyo ya watu na kuacha vilio, majonzi na masikitiko kwa familia, ndugu na jamaa. Japokuwa wanasema mipango ya Mungu haina makosa, tumezipata taarifa ambazo sio nzuri kwa wapenzi wa Bongo Movie na wafuasi wa siasa, nikizungumzia chama cha ACT Wazalendo. Taarifa hizo zinadai kuwa aliyewahi kuwa mwigizaji wa filamu Bongo ambaye pia ni diwani katika halmashauri ya wilaya ya Kibondo kupitia tiketi ya chama cha kisiasa cha ACT Wazalendo, Tumaini Bigilimana maarufu kama Aunty Fifi amefariki dunia. Taarifa juu ya kifo chake kwa mara ya kwanza ilitolewa na kuthibitishwa na kiongozi wa chama cha siasa cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe, ambapo Zitto Kabwe ameeleza kuwa Bi Tumaini amefariki dunia akiwa katika hospitali ya Rabinisia iliyopo jijini Dar es Salaam. Baada ya taarifa za awali kutoka kwa Zitto Kabwe, taarifa zaidi zilikuja kuthibitishwa na mdogo wa marehemu Jackson ambaye amesema kuwa dada yake alikutwa na mauti Juni 3, huku sababu za kifo chake zikiwa bado hazijawekwa wazi mpaka sasa. Pia mdogo wa marehemu amesema taarifa zaidi juu ya taratibu zote za mazishi zitatolewa baada ya kikao cha familia na watu wa karibu kukaa. Kifo chake kimeonekana kuwagusa watu wengi, kwani baadhi ya wasanii maarufu na wakubwa hapa nchini Tanzania pamoja na wanasiasa wameonekana kutoa salamu za pole na kumtakia apumzike kwa amani. Ili kuendelea kupata habari zaidi kuhusiana na taarifa za msiba huu, tafadhali usikae mbali na Limo Media. Limo Media tunasema Mungu amweke sehemu sahihi. Mletaji wa taarifa hii ni mimi Olga Machupa kutokea hapa Limo Media.